DANZO Danzo ndo jina langu na hii hapa ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi ndo yule mshikaji ambaye wananiita Mr. Updater, na zisogeza zote kali na push la kutosha linatokea kwa wenetu DSTV pamoja na Mbet. Siku kadhaa zilizopita nilikusanua kuhusiana na bata refu ambalo linaliwa na Dogo Janja, mpenzi wake ambaye anafahamika kama Queen Lina Toto, pamoja na timu nzima ikiwa inaongozwa pia na Madee ambaye ndo the president wa MMB, Manzese Music Baby, na washikaji wengine tofauti tofauti wa mastaa pia wanamuziki wenzake Dogo Janja kama kina Lina na Recho, mbona bwana, na watu maarufu kwenye mitandao ya kijamii kama kina Aristote na vitu kama hiyo, umenielewa eh? So nilikusanua kuhusiana na hilo bata, lakini kikubwa sasa hivi kinachotrend kwenye mitandao ya kijamii ni good news kutokea kwa Dogo Janja na mpenzi wake huyo Queen Lina Toto. Na the good news is Queen Lina Toto amevalishwa pete ya uchumba pamoja na mpenzi wake huyo hapo Dogo Janja. Ndio video ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii zinamuonyesha Dogo Janja wako kwenye boat, amepiga goti, anamvalisha pete Queen Lina Toto, na washikaji ambao walikuwepo kwenye hiyo boat wamepata nafasi ya kutazama tukio zima kwa ukubwa kwamba Queen Lina Toto anavalishwa pete na mpenzi wake Dogo Janja. Sasa story pia imeendelea ni kwamba kila mtu alikuwa ana comments zake kuhusiana na hili swala. Wengine wakasema pengine tunaweza tukaiona ndoa ya pili kwenye maisha ya Dogo Janja baada ya ile ndoa yake yeye na Irene Uwoya kushindwa kuendelea au kushindwa kudumu baada ya watu wawili hao kuachana. Wengine wakasema Dogo Janja anafuata pesa kwa huyo mwanamke, na tulipiga pia story na Juma Lokole pia naye akafunguka hivyo hivyo kwamba Dogo Janja amekuwa akisaka mtonyo mrefu kutoka kwa huyo mrembo, kwa sababu inaaminika kwamba mrembo huyo ana mtonyo mrefu. Wengine wakasema ni maisha mazuri, ni starting point poa kumvalisha pete ya uchumba. Na before pia Dogo Janja alishawahi kutuonyesha kwamba alishawahi kwenda nyumba, ameshampeleka yule mwanamke nyumbani kwao, ikafanyikaga party ikawa inamuonyesha mpenzi wake Dogo Janja akiwa na mama yake Dogo Janja, kuendelea kutuaminisha kwamba yeye yuko very serious kwenye mahusiano haya mapya. So kila mtu alikuwa ana story yake, and basically hiki vyote vilikuwa vinatuendelea kutumaanishia kwamba Dogo Janja yuko very much serious kwenye haya mahusiano yao. Sasa swali litabaki kuwa wataishia kwenye pete ya uchumba au tunaweza tukakuta Dogo Janja akiwa kwenye suit, mrembo akiwa kwenye shela na kuingia kwenye ndoa rasmi. Na sisi kama SamMisago tunaendelea tu kuwaombea kila la heri. Nachotaka kukuongezea ni kwamba Madee pia alikuwa ni miongoni mwa washikaji ambao wameshiriki kwenye hili, na pia alikuwa miongoni mwa washikaji ambao walishiriki kwenye ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja, kwa sababu Madee amekuwa akiplay part kama baba wa town wa Dogo Janja kimuziki, lakini pia kwenye maisha amekuwa akimtunza kama baba yake. So let's wait and see nini kitaendelea kuhappen, na sisi tutaendelea kukupa tu update zaidi kupitia SamMisago TV. So unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu @SamMisago kuendelea kusipata kali zaidi.